Ndugu mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi chetu cha leo ambapo tunaangazia matamshi bora na ni katika gredi ya 6. Kazi hii ya kutambua na kutamka kuunda vitanzandimi inaweza kufanywa na mwanafunzi akiwa peke yake, wakiwa wawili wawili au katika kikundi. Na bila shaka mwalimu wako kama anaweza kutamka vizuri kuliko mimi, unaweza bonyeza kidunde cha kusimamisha sauti kisha akusaidie. Tunatamka silabi zenye sauti ga na nga. Kuna ga, ge, gi, go, gu na nga, ge, gi, go, gu. Unaweza kutamka polepole. Tambua maneno matano yenye sauti zinazotokana na sauti nga. Umepatiwa orodha pale, chague maneno matano. Unaweza kuandika mahali jibu linatokea hapo mbele. Jibu nalo ni kuna mbogo, kuna mguu, kuna ngome, kuna ngozi. Tambua maneno matano yenye silabi zinazotokana na sauti nga, nga. Umepatiwa unga na mengine yako pale. Nayo ni kuna unga, kuna umbogo, kuna ngozi, kuna funga na kuna ngoma. Tamka vitate vifuatavyo vyenye silabi zinazotokana na sauti ga na ngo. Kuna ngoma na ngoma, uga na unga, ngoko na ngoko, ngogo na mgongo, ngome na kuna ngome, ngole, ngole, ngoto, ngoto, ngozi na ngozi, guu, guu, fuga na funga, kogo, kongo, kaga na kanga, kiga na kinga, gao na gao. Tamka vitanzandimi vifuatavyo vyenye silabi zinazotokana na sauti nga na nga. Wanaume walicheza ngoma huku wakipigiwa ngoma. Walipitia ugani wakiwa wamebeba unga mgongoni. Ingawa kanga alipokea kinga, alipata kanga kingani. Kingani ni hapa kwenye paja. Mugo alifunga mlango kisha akapeleka mifugo machungani, ijapo alifunga mfungo wa siku 10.
Sikuenda nguu, nilisafiri kwa miguu hadi kwenye nguu ya mlima huo. Ijapokuwa nilitumia ngao nilipongawiwa, ngao langu lilingongwa kwenye kongo. Kongo ni kisogo. Tunaunda sasa vitanzandimi, na ukumbuke ni vitanzandimi ambavyo vinaeleweka, vyenye maana. Asante sana kwa kutazama. Tafadhali bonyeza subscribe ili uweze.